Sasa tuko na Ibrahim Mafia ambaye alishinda. Ushindi ni ushindi na amekuja hapa na mkanda. Nakumbuka tambo zilikuwa nyingi kulikuwa wakati mmeenda kule gym eh?
Ya, tambo zilikuwa nyingi na tulifika pale tukamkuta akiwa anafanyiwa training ya mwisho mwisho, anawekewa techniques za mwisho mwisho, na naamini hizo ndo ambazo zimeenda kumsaidia kwenda kubakiza mkanda na pia, lakini pia kuchukua kitita cha mama.
Ndio.
Shingapi vile ndugu yangu? 7 milioni.
7 milioni ya.
Mtamu.
Si mchezo.
Mtamu Ibra mtamu.
Karibu sana Ibra, na tujalie hali yako. Unaona ulipigana kweli kweli pale na nia ya dhati kabisa, na madhumuni pia ilikuwa ni kubakisha huu mkanda ambao leo umekuja kuleta studio kwa ajili ya kufanya mrejesho wa kile ambacho tayari ulikifanya.
Ndio. Kwanza cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile pia nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion na kampuni yangu ya Food Life and Maisha Keshas. Fight mliiona ilikuwa ni ya piga ni kupige. Yaani fight ilikuwa ni ya piga ni kupige. Fight ilikuwa ni nzuri sana, lakini niliwaahidi tu wa Tanzania kuwa nitahakikisha mkanda unabaki na hatimaye Mwenyezi Mungu amejalia mkanda umebaki. Yeah.
Mipango mikakati kupata mikanda mingine ikoje sasa, kwa sababu huu ni mmoja tu?
Ndio.
Bila shaka tungependa kuona mingine zaidi inakuja, na inapoisha safari moja inakuwa inaanzishwa safari nyingine, Ibra.
Yeah, kwanza huu unatakiwa niupiganie kama mara nishopigania mara moja sasa hivi nimeuchukua, kwa bado kama fight mbili. Nikishamaliza kupigania mara mbili afu ndo naenda kutafuta mwingine. Kwa sasa hivi sikupigania mkanda mwingine mpaka nimalizane nao.
Aha, kwa bado kuna
Inabidi utetee huu mara mbili.
Niutetee mara mbili, nikishamaliza ndo angalia mikanda mingine.
Na hiyo sio kazi rahisi, manake mabondia ambao wanapewa chance ya kupambania mkanda ni mabondia ambao wapo kwenye ngazi fulani nzuri.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo kwanza una kazi hiyo ya kuutetea WBC African Champion mara mbili.
Yeah. Yeah, naelewa na pia vile vile mimi mwenyewe nimeongeza ratiba ya mazoezi. Nitakaporudi kambini ratiba ya mazoezi nishatumiwa kuwa imeongezeka kwa ajili ya kuhakikisha huu unabaki, fight zote zilizobaki, yani nahakikisha huu mkanda uondoke tena. Yani ni ruksa kuja mikanda mingine ila sio ruksa kuondoka mkanda mwingine.
Kwa hiyo kibarua cha kwanza ni kuubakisha huo mkanda.
Kubakisha.
Na kocha anasemaje? Maana yake hii ni fight ya kwanza kwa chini ya kocha yule.
Yeah, ni fight ya kwanza.
Yeye anasemaje kwa hali ya ushindi hivi sasa?
Anachosema tu tuongeze jitihada katika mazoezi, tuhakikishe mkanda unabaki na mingine.
Kazi yako ni kupanda tu pale ulingoni.
Yeah.
Of course, hongereni, Mafia, mnaonekana mmekuja na gym ambayo ni serious sana, kuanzia mazingira, facilities ambazo zipo mule, makocha ambao wanawafundisha.
Asante. Ndio.
Toka ujiunge ama uanze kutrain kwenye ile gym yenu ambayo inaonekana ni ya kisasa sana, kuna faida gani ya ziada ambayo bondia unaipata kwenda kutrain kwenye facilities kama zile, labda tofauti na gym ambazo ulikuwa una train hawa?
Yeah. Unajua ukisha train katika gym ya Mafia Boxing Promotion, gym yoyote ya duniani hizo za nje huko nini, unaweza ukaenda ukatrain kwa sababu hazinago tofauti na Mafia. Kama mmebahatika kuja mliona wenyewe.
Na uwekezaji ni wa hali ya juu sana.
Yeah. Ndio, kwa hainaga tofauti na pengine pia kuna wengine pia huko nje.